Sikia ni wewe Yesu umetenda, umetenda, Kuna wingu, fungua moyo wako. Hawa watoto wako vile watasoma, Mungu anajua. Fungua moyo wako, mtu uliye nyumba hii na kulilia kwa Mungu. Mwanangu, nawalilia kwa Mungu. Hakuna mtoto wa nyumba hii atashindwa, hakuna. Wale wanakuroga wana waste time yao, wale wanakulaani wana waste time yao, wale wanakutakia mabaya wana waste time yao. Wewe ni makusudi ya Mungu, wewe ni makusudi ya Mungu. Paza sauti yako mbele za Bwana.
Wote ni wako Yesu. Hey! Yesu. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Ratori? Nimekuja nikushukuru leo. Niseme nini Bwana? Niseme nini Yahweh? Niseme nini mtumishi wako? Nimekuja nikushukuru Baba. Hey! Yesu. Hey! Niseme nini Bwana? Niseme nini Yesu? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Yesu?
Wewe ndiwe baba yangu, ewe Yesu. Wewe ndiwe heshima yangu, ewe Yesu. Wewe ndiwe uzima wangu, wewe Yesu. Wewe ndiwe kila kitu, ewe Yesu. Wewe ndiwe umenipa jina, ewe Yesu. Yesu anaweza, anaweza, anaweza. Simuachi huyu Yesu wangu, simuachi huyu Yesu wangu. Simuachi huyu Yesu wangu, simuachi huyu Yesu wangu. Sendea wewe tawe, sendea wewe tawe. Siwezi kumwacha huyu Mungu, siwezi, siwezi. Sendea wewe tawe. Watoto wangu mtashinda, watoto wangu mtashinda. Kunaye Mungu, kunaye Yesu mbinguni. Esesendea wele wange, sendea huyu wele wange, sendea wele tawe. Siwezi kumwacha Yesu. Yale ametenda kwa maisha yangu, yale ametenda kwa maisha yangu, yale ametenda kwa maisha yangu. Masomo haingenipatia kile Yesu ameweka kwa mikono yangu, elimu haingenipatia. Yeye anaweza. Wele, wele anyala, wele anyala, wele, wele anyala, wele, wele anyala, wele anyala kukubonya, wele anyala kukuyeta, wele anyala, wele. Sitamuacha huyu Yesu wangu, sitamuacha huyu Yesu wangu. Simama kwa miguu yako kama unaweza. Simama kwa miguu yako kama unaweza. Nasikia wingu kubwa katika ibada hii. Nasikia wingu kubwa sana. Umekuja kwa ibada hii na mgonjwa. Usikae umekodolea watu macho unangojea Bishop Ratori aombee mgonjwa wako. Mimi sio mganga. Tumwabudu Yesu, tumwabudu Yesu. Usikae tu umekauka unangojea Bishop aombee mgonjwa wako. Mimi nimekuja nikusogezee Mungu kwako. Tu inua mikono yako mwambie Bwana, nimekuja unisaidie. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana ni wewe. Yesu ni wewe. Yesu ni wewe. Yesu ni wewe. Wewe ni hatima yangu. Wewe ni ushuhuda wangu. Wewe ni kila kitu changu. Inua mikono yako, kuna wingu kubwa. Kuna wingu kubwa. Kuna wingu kubwa. Kuna wingu kubwa nyumba hii. Kuna wingu kubwa mchana wa leo. Lipo wingu la uponyaji na uzima. Hey!
Ni sawa. Inua mikono yako. Kuna kipindi usipojifundisha kumwabudu Mungu kwa hiari, kuna kipindi hali itakulazimisha kumwabudu Mungu. Inua mikono yako ukumbi mzima. Wanangu, nina neno moja kwenu. Mungu anaenda kutusaidia. Nina neno moja kwa watoto wa nyumba hii. God is going to help us. Nina neno kwa mtoto wangu nyumba hii. Mungu anaenda kukusaidia. Wacha kuangalia hali yako, inua macho yako muangalie Yesu. Nina neno moja kwa mtoto wa nyumba hii. Mungu amenituma nikwambie, anaenda kukusaidia. Vile unavyofikiria sio vile Mungu atafanya. Vile ambavyo unawaza sio vile Mungu atafanya. Yeye ni zaidi ya vile tunavyowaza. Yeye ni zaidi ya vile unavyofikiria. Inua mikono yako Baba, katika jina la Yesu. Ninasongesha watoto wangu mbele ya madhabahu hayo. Ninasongesha mwanangu mbele ya madhabahu hayo. Ninasongesha watoto wangu mbele ya madhabahu hayo. Ninasongesha watoto wangu mbele ya madhabahu hayo. Watu ambao hata wazazi wao hawakunena baraka juu yao, watu ambao kule walikoshiriki wakatoka, walitoka wakifuatwa na laana, walitoka wamefungwa. Ninaachilia wingu la baraka juu ya watoto wangu, naachilia wingu la baraka juu ya watoto wangu. Kuna neema inaangukia watu saba sasa. Kuna watu saba, kuna neema inawaangukia. Hiyo neema sio ya kawaida. Mtu wa kwanza, mtu wa pili, neema inatembea kwa kiwango kikubwa. Mtu wa tatu, mtu wa nne, mtu wa tano, mtu wa sita, mtu wa saba. Utazaa watoto, utalea wewe, utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako juu. Ninaomba tukiwa hivyo tu hapo, kama uko kwa ibada hii na uko na mke wako na ako mahali pengine, exchange the chairs very fast. Enda mahali mke wako ama mume wako yuko, alafu mtu mwingine aswap hiyo kiti kwa haraka sana. Tukiwa katika hiyo wimbi tu, hauko karibu na partner wako, tafuta kiti, hama mbio sana.
Baba akiniambia mwanangu,
Usiwe na interruption ya wale wengine.
kushinda ni lazima.
Mama, enda mahali mzee wako yuko na yule mtu ako karibu na yeye atoka kuje kwako.
Nimemsikia
Umuonyeshe mahali umetoka, arudi akae pale.
kushinda ni lazima. Mimi nimemsikia mwenye Baba akiniambia, mwanangu, hata iweje, kushinda.
Utashinda.
Nikuasa kujua kamili wake katika yote, anihakikishia kushinda. Mimi nimemsikia mwenye Baba akiniambia, hata iweje.
Utashinda. Utashinda wewe, utashinda. Inua mikono yako juu. Funga macho yako.
Aliyeniambia
Usiguze chochote.
hujawahi shindwa kitu.
Kusiwe na movement baada ya watu kutulia.
Zamani nilikuwa ninaogopa, kwa sasa siogopi, ushindi ni
Wale wako nje watakaa nje mpaka tumalize hii. Naongea na roho ya mtu katika ibada hii. Naongea na roho ya mtu ambaye amechoka.
niliposema nililia,
Umepigwa, umefuatwa sana. Hiyo mlango usifunguliwe, brother.
nilipotishwa niliteswa, kwa sasa
Unatishiwa kazini ni kana kwamba hiyo kazi ikiisha hautasurvive. Unaonewa, unafuatwa kwa shamba lako.
niliposikitishwa niliogopa,
Watoto wako wamerogwa wasipate kazi.
ushindi.
Niko kwa anga kubwa asubuhi ya leo. Kuna kitu kinafanyika katika ibada hii. Kuna kitu kinaachiliwa katika ibada hii. Watu wakae tayari, watu wakae tayari, watu wakae tayari sasa. Ndio hiyo neema, ndio hiyo neema, ndio hiyo neema, ndio hiyo neema, ndio hiyo neema.
Ushindi ni lazima. Mimi nimemsikia mwenye Baba akiniambia,
Umekuja kanisa ya pastor kuombea, just go and come back again. Mimi nataka tuombe na wewe. Unakula bolgum kwa ibada, you are confused. Don't chew bolgum in my services. Usikule bolgum kwa ibada zangu. Mungu si wa kucheza na yeye. God is not your boyfriend. Usifanye mzaha kwa ibada. Inua mikono yako juu. Twende brother. Inua mikono yako. Funga macho yako.
Mimi nimemsikia Baba
Twende na wewe, twende na wewe. Twende na wewe mahali unapigiwa. Twende na wewe mahali wanakuonea. Twende na wewe, twende, twende. Kuna watu nimewashika mkono, kuna watu nimewashika mkono. Twende! Twende na wewe, twende. Twende na wewe, kuna washa. Twende na wewe, twende na wewe. Mahali walikufungia, mahali walikufungia, ndio hiyo, ndio hiyo pale nyuma. Ndio hapo nyuma, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Walifunga ndoa yako, walifunga pesa yako. Ndio hiyo asha. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. All over, all over, pale nyuma, pale nyuma, ndio hiyo, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Power! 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 Lazima wataachilia.
Mimi ndiye yule
Lazima wataachilia biashara yako.
ushindi
Lazima wataachilia ndoa yako.
wenye wakiniambia ogope nini ushinde. Waninavyo mema sitaachwa mwenyewe, uko na mimi
Somebody. Moto. Hiyo ni moto, hiyo ni moto. Usimzuie. Dada yetu. Usimzuie, hii ni moto. Usimzuie. Hiyo ni moto. Hii ni moto. Hii ni moto. Hii ni moto. Somebody here. Moto. Somebody enda na yeye haraka. Moto. Moto. Na kufungua leo. Na kufungua kwa jina la Yesu. Ya, hapa kuna kitu. Sogeni huko. So, kuna moto hapa. Kuna moto hapa. Kuna moto hapa. Fire over. Fire over. Fungua mwanaume somebody. Fungua mwanaume. Fungua mwanaume, toa hiyo saa yake itavuja. Fungua haraka. Fungua haraka. Hakuna mtoto wangu atashindwa. Hakuna. Hakuna.
Nimesikia Baba akiniambia
Aha. Aha. Nyinyi mshikane tu. Wale mko nyuma tokeni hapa. Nyinyi tu. Songa hapo, gusa mabega yao. Wewe gusa mabega yao. Kuja na mtoto wako. Gusa hapo. Gusa hapo. Kanisa angalieni hapo. Nyinyi wote, nyinyi wote, nyinyi wote mniangalie. Nyinyi wote mmeshikana. Huyo mama atolewe hapo. Asha. Toeni huyo mama amelala chini ataamukiwa. Angalieni hapa, nyinyi wote mmeshika huyo. Nyinyi wote mmeshika huyo kijana, mniangalie hapa. Nyinyi wote, hiyo kiti ya nyuma itolewe. Hamuwezi pima nguvu za Mungu. Angalieni hapa nyinyi wote, nyinyi wote. Haya. Power! Power! Power, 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 power. Funguliwa, power. Ninakufungua wewe kwa jina la Yesu. Power. Nani amebaki? Nani amebaki? Bado, bado, bado hata huyu. Power. Power ndio hiyo. Wote, wote, wote hata huyu. Power. In the name of Jesus, hata wewe, hata wewe, hata wewe, hata wewe, hata wewe. Power. Funguliwa, funguliwa ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Kwa sasa
Hakuna mtu atabakishwa.
iliposemwa nililia, kwa sasa silia, ushindi.
Kama kuna mtu alikuendea penye amekuendea, ahesabu ameenda hasara.
Nilipotishwa nililia, kwa sasa
Ahesabu ameenda hasara. Leta hiyo kesi hapa. Beba watu wawili haraka na mniletee hapa. Beba haraka watu wawili, weka hapa. Ondoka. Ondoka. Ondoka sasa.
kwa sasa
Ondoka. Ondoka. Songesha hapa nikuonyeshe wanaofunga vitu vya watu. Leta hata hiyo kesi hapa. Songesha hapa. Moto, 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 fire over. Na piga na moto, na piga na moto. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka. Na piga na moto, na piga na moto. Wachana nao brother. Na piga na moto, na piga na moto. Roho ya kuzimu unafunga watoto nyumbani na kupiga na moto. Anza kwenda. Nani amewaitisha huyu? Nani amewaitisha huyu? Nani amewaitisha huyu? Nani amewaitisha huyu?
ameniambia nitazame.
Nimekufungua wewe. Nimekufungua wewe. Nimekufungua haraka. Wacha.
Nimemsikia mwenyewe
Wache. Ulituma kwake na kupiga na moto, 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 na kupiga na moto.
ameshinda. Mimi nimemsikia Baba akiniambia, mwanangu, hata iweje, shida lazima. Haleluya. Mimi nimemsikia Baba akiniambia, mwanangu, hata iweje. Nimemsikia akisema
Roho za ukoo, roho za ukoo, na kupiga na moto, na kupiga na moto. I set you free.
hakuna wa kukataa, sema
Sogeza wote wale wako huko wote, okota leteni hapa. Sogeza hapa. Sogeza, sogeza wote, leta hapa. Haraka sana.
mwenyewe nimeshakwambia
Mniletee huyo mtu ako chini very fast. Asa, usivae uniform kama wewe umegoma kuhudumu.
usi
Acha. Kuna mwingine pale, leta.
kama mwenyewe wakutisha
Kama umegoma kuhudumu usivae uniform kujitatiza.
nilimtoa dunia
Kuna siku utakuja jua mimi ni pastor wako. Njoo hapa wewe. Njoo hapa.
mwanangu, mimi ndiye yule
Ninaweka roho kubwa juu yako.
Israeli
Roho ya heshima na kuwekea. Na kuwekea roho ya heshima.
mwenyewe.
Kwamba usiwe matifai aliyejulikana kwenu. Unavunja viwango vya ukoo. Pokea neema.
Mimi nimemsikia Baba akiniambia,
Toka. Piga hapa mara ya kwanza. Piga. Piga na nguvu. Piga hapa. Piga mkono yangu. Piga hapa.
nimemsikia
Mara ya pili. Mara ya tatu. Haya ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Hapo ndio walikusikia. Hapo ndio walikusikia. Hapo ndio walikusikia. Hapo ndio walikusikia. Asha.
Iwe nilikuwa kujua kazini kwake katika yote alinihakikishia. Mimi nimemsikia Baba akiniambia, mwanangu, hata iweje,
Jesus. Yes. Where ushers? Mjue nikienda mahali mnanifuata. Beba huyu mbio. Peleka pale. Sijui asha ni nini na wakula because mnahudumu vibaya. Mnahudumu tu vibaya. Leo mfanye kikao mjiangalie sana. Mnafanya tokeni. Just get out.
hujawahi shindwa.
Mnafanya kazi vibaya, mjifanyishe leo kikao. Siendi na nyinyi, hamuendi na mimi.
Nilikuwa ninaogopa,
Hamuendi na mimi hata kidogo. Punguza hiyo. Asha, mujikalishe leo.
niliposema
Mjikalishe leo na mjiambie nini makosa. Huwezi kuwa unahudumu na unanungunika. Kuna wengine wenu unanungunika sana. Acha kuvaa uniform, Mungu anaweza kukasirikia. Usihudumu na kunungunika. Unanungunika hauna fare kuja kanisani na Mungu alikutoa kwa jeneza. Unanungunika hii kanisa iko mbali na Mungu alikutoa kwa jeneza. Mimi nakusikitikia sana. Hiyo ajali ama ile shida ilikupata, kuna mtu haikumbakisha. Mungu amekubakisha wewe ushuhudie. Huna fare, lakini unaweza pata fare kwenda kwa ndugu yako kama ni mgonjwa ama amekufiwa. Angalia mara mbili sana. Angalia mara mbili sana kile kinakula. Bado niko kwa msako. Songeza hiyo juu. Angalia sana uliachania na Mungu wapi. Angalia sana. Njoo hapa. Piga hii. 1 2 piga tu. Piga tu. Piga tu. Na mwima. Na mwima. Hiyo na mwima inafuata maisha yako. Naipiga na moto, naipiga na moto. Ndio hiyo na mwima, unaiona hiyo? Hiyo ni na mwima. Hiyo na mwima. Somebody. Hiyo na mwima. Hiyo ni na mwima, naipiga na moto. Piga hapo. Piga hapo. Piga na nguvu 1. Piga na nguvu. Piga na nguvu. Piga na nguvu 1.
Kuja my daughter. Kuja na wewe. Come to me. Weka heshima juu yenu wanangu. Hiyo heshima itaonekana kwa mbali. Ndio hiyo, chukua. Ndio hiyo. Chukua heshima. Chukua heshima yako. Chukua heshima yako. Naweka juu yako heshima. Asha. Fungua yeye. Heshima na kuwekea hata wakikataa. Ndio hiyo. Chukua hiyo heshima. Chukua hiyo heshima.
Nimemwamini acha iwe.
Hiyo kaburi walichimba kwenyu, wakasema watakuzika ndani, hawatakuzika. Naifunika na moto, na moto, na moto, na moto, na moto, na moto. I set you free. Touch. Hata wewe kuna dosi yako. Touch. Kuna dosi wako. Touch. Dosi yako. Touch. Ndio hiyo. Chukua ingine. Chukua ingine. I set you free. In Jesus name.
Mimi nimemsikia
Kuna mtu nina neno la kinabii. Amos, come here. Run son, run.
ushindi ni lazima.
That kitu
Nimemsikia akisema hata
Things are going to work for you. Bila kung'ang'ana. Kuna utulivu wa mawazo kwa sababu hujui ni nini imefanyika. Hiyo kifungo kwa nyumba yako imeisha leo. Oh, angalia hiyo, angalia. Saidia yeye hiyo kifungo, kata mwenyewe, kata mwenyewe, ikate, ikate mwenyewe, ikate. Kata hiyo kifungo. Waliweka uchawi chini ya mandizi, walipanda uganga na ndizi, walipanda uganga na ndizi, walipanda uchawi kwa mgomba wa ndizi ili kwamba usiwahi kuwa na chochote. Angalia hiyo, angalia hiyo, inakatika, inakatika, inakatika hiyo, inakatika hiyo uchawi, inakatika. Mtu alikuja kwenu akachukua ndizi akaenda kupanda, kisha akaweka nguo yako na ivunja hiyo sasa. I set you free in Jesus name.
nilikuwa ninaogopa, kwa sasa siogopi, ushindi ni lazima.
Inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Come here. Kuja baba. Ninakubariki. I bless you my son. I bless you. Yeyote anakufuata na laana.
Kwa sasa,
Yeyote anakufuata na laana. Yeyote anakufuatia laana kule umeenda. Yeyote anakufuata na laana.
kwa sasa
Yeyote ameenda kwa wachawi ili afunge maisha yako. Leo, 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 leo namrejeshea.
katika yote ushindi ni lazima.
Uwe mama mkubwa. Uwe mama mkubwa wa kuheshimika.
Nimemsikia
Wa kuheshimika. Mateso isikae kwako. Pokea hiyo neema.
Baba akiniambia
Come to my daughter. My daughter, nakubariki. I bless you my daughter. Nabariki roho yako, nabariki maisha yako. Pokea hiyo neema.
nitazame mimi mwenyewe mikono.
Masemaji mkuje niwatie nguvu. Kujeni wanangu. Asha, kujeni hapa wanangu.
Mimi nimemsikia
Mnaweza kuwa mnatakiwa hata pasipo kuitwa. Kujeni wanangu hapa. Kujeni, kazi yenu sio rahisi. Masemaji. Kujeni hapa wanangu. Kama achana na watu, kujeni tu. Mnizunguke, naomba mnizunguke. Weke space. Mnaweza hata kuonewa kwa sababu mnafanya kazi na inueni mikono yenu juu. Funga macho. Waimbaji mfanye ushering kwa sasa. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wanangu hawa. Oh. Oh. Unahudumia watu hapa na unalala njaa. Wanangu, unaweza kuwa unahudumia watu hapa na unafungiwa nyumba. Ninaomba Mungu wangu sasa atokee kwenyu. Atokee kwenyu, atokee kwenyu. Ndio huyo anakuja, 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 anakuja. Power! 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 Ninaachilia kwenye roho ya baraka. Usihangaike. Usihangaike my daughter. Nabariki roho yako mwanangu. Nabariki roho yako mwanangu. I bless you. Usiwahi kuhangaika kwa nyumba yako. Na kuombea baraka. I bless you my daughter. Nabariki roho yako my son. I bless you. Nabariki roho yako my daughter. Nabariki roho yako my son. Nakubariki mwanangu. I bless you. In Jesus name. In Jesus name. God bless you. Kama kuna wale wako chini leteni malizie. Amusha.
Unaweza kutoa dhabihu kwa hili wingu, kimbia nayo. Unasema dadi, mimi nataka tu. Kuna watu hata nisiposema wanasikia kufanya. Chukua dhabihu uweke kwa hili wingu. Anything you feel you can connect through. Nimekuwa siku 60 hapa nikilala nikimuomba Mungu hapa. Unaweza kuconnect kwa hiyo wingu ukipenda. Niletee hawa hapo nimalizie. Kisha tuhubiri na Yesu atakubariki. Unaweza kutoa dhabihu kwa hiyo madhabahu. Kile unafikiria leta hapa. Nimalizie hiyo kesi. Alafu nitahubiri. Weka hapo. Weka hapo soka. Soka. Weka dhabihu hapo. Just do anything. Usikose kuconnect kwa ile wingu. Kimbia mbio. Whatever you think you can put on the altar, just put there. Whatever you can put here, just put. No ya nini? No ya nini? No ya nini? Kama una dhabihu, keti kwa kiti chako. Unasikia unaweza kuconnect kwa hii altar, kimbia mbio. Just take your 50 shilling, take your 100 shilling, take your 200 shilling, just put here. Anything that can connect you to the grace. Alafu keti. Huyu anasema no ya nini? Utaki nini? Utaki nini? Utaki nini? Wale mnakuja kuja mbio, nataka kumaliza. Twende kwa awamu inafuata. Thank you so much. No ya nini? Ha? Utaki nini? Nini hautaki? No ya nini? No for what? Niwachane na wewe. Umekuja kwetu na wachane na wewe aje. Ukimaliza tafuta mahali uketi, naomba mtu asitoke, nifanye kile ninafanya alafu nitakurelease tu. No ya nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Taja majina yako haraka, taja majina yako haraka. Wewe ni nani? Taja majina yako mwenyewe. Tafuta mahali uketi, kama wewe ni wa kukaa. Basi sumbuka. Nini? Haya. Haya. Enda kimya mwenyewe, enda kimya. Mtoke wewe roho uliyemwingia huyu msichana. Ninakuamrisha kwa jina la Yesu. Wewe roho uliyeingia hawa kwa hapa, anza kutoka. Wewe roho uliyeingia hawa, ninakuamrisha sasa, anza kutoka. Inueni mikono kuelekea hapa. Sema kila roho uliyeingia hawa ambaye sio roho wa Mungu, toka. Toka. Sema tena. Sema tena. Sema ukimaanisha. Sema toka. Sema toka. Sema na nguvu. Sema na nguvu. Sema na nguvu. Sema na nguvu. Sema na nguvu, anasikia. Sema na nguvu. Sema na nguvu. Sema na nguvu. Sema na nguvu somebody. Sema na nguvu. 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 Utaosha my friend. Sema na nguvu. Sema na nguvu. Sema na nguvu. Sema na nguvu. Hiyo ni moto. Sema na nguvu. Sema fire. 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 Roho ya devil worshiper. Fire. Roho ya shetani. Fire. Roho ya majini. Fire. Roho ya kuzimu. Fire. Roho ya uchawi na uganga. Fire. Roho ya wenye nyoka. Wenye nyoka. Aliyefuga nyoka. Aliyefuga nyoka. Aliyefuga nyoka huyo. Aliyefuga nyoka huyo. Aliyefuga nyoka ni huyo. Aliyefuga nyoka huyo. Huyo wa nyoka. Huyo wa nyoka. Huyo wa nyoka. Huyo wa nyoka. Nyoka, nyoka, nyoka. Wow. Die now. Haya, kimya. Kimya. Tokeni. Kimya. Kimya. Nimesema hakuna usumbufu sasa. Kimya, toka. Kimya, toka. Toka. Halo, toka. Caroline, wewe toka. Wewe. Haya, funga mdomo. Funga mdomo. Unaita mimi pumbavu? Funga mdomo. Wewe umenyoa kama mimi. Sasa unanitukana mimi. Unaona vile mnatutukana. Ukishabarikiwa unahama kanisa, ukiniona unanitoroka kwa woga sana. Ukiniona unanitoroka. Wale watu wenye uliacha ukija Ndio unaenda kwao. Mimi mwenye ulikuja kwangu kama dunia imekukataa, ndio unanitoroka. Wale walikutoroka ndio unawafuata. Sino mnahitaji dunia sino nisi? Kwa kibukusu. Sino sibala usamala kusibala kuno khubonana sa. Khubonana sa. Sino sibala usamala khubonana busa. Wewe kimbia tu. Mtu mwenye alikufanyia deliverance ukimwona unakimbia unajificha kwa duka. Kimbia tu. Kuna siku mahali unajificha patakuweka nje. Mnanisikiliza? Sino sibala mala sibala busa. Mala kusibala bandu babonana. Khunabonana. Unabonana mwa ICU malewe sojala kumbola. Huwezi kuongea. Sojala kulo balo mata. Kila unataka tu maombi, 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 maombi. Mtu mwenye alikufungua usiwahi muonyesha dharau. Watoto wa hii nyumba kushinda, sema ni lazima. Yaani kuna watu wataenda hasara. Hey, kuna watu wataenda hasara. Wacha utanikujia microphone wapi? Bebe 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 nini sasa? Wacha tu. Toka, kuna kitu naomba hapo. Pindueni huyu. Toka tu please. Pindua huyu. Pindua yeye na muache. Songa kando kidogo. Muache tu. Ile roho ilikuwa imewafunika nimeiondoa. Nimeweka roho wa Mungu juu yenu kuanzia leo. Kila aliye hapa ninapuliza pumzi ya uzima ndani yako na roho ya Mungu. Haya, mlale, lala. Lala, mlale ndio msumbua hapa. Chukua usingizi mingi. Haya, lala. Usingizi. Lala. Songeni kando walale. Hata wewe umesumbua sana. Nimekupea usingizi, lala. Hata wewe lala. Hata wewe lala. Lala, siku ndiyo nimesema lala, na wewe lala. Tokeni walale. Lala. Ngorota, mwanze kungorota. Sasa watu wa maleso, sasa fanyeni kazi ya kufunika watu. Sasa watu wanalala, maleso mweka kwa mfuko. Sasa ile wameamka ndio mnakimbia kwa funga. Sasa unafunika kichwa mtu atapumuaje wewe sisi na wewe? Hata huyo pia. Mtu anaweza funikwa mpaka kichwa kwa deliverance. Kwani mnafunika maiti hapa? Nyinyi wasi sometimes. Hivyo unaona vile wanajua hivyo watu wanalala. Hata huyu pia mfunike blanketi yake. Zimeisha. Mnaogopa kuja huku. Na mtalimwa. Wacha walale. Laleni. Mulale. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Watu wanafanya nini? Only. Haya, amka, usingizi imeisha saa 1 asubuhi. Saa 1. Saa 1 wewe unajifanya wewe. Hutaki kuamka kwani utakula usingizi? Kila mtu amke. Haya wewe, usingizi imeisha, usingizi imeisha. Mimi ndio mkubwa hapa. Amka. Haya amka. Amsheni wao, usingizi imeisha. Wewe amka, utakula usingizi. Hebu si hao. Wamechoka, wamelala masaa mengi sana. Look at their face. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Amsha hao wameamka kwa usingizi. Huyu bado analala. Haya nimeisha. Na kwa maana mtu amelala na nimekuamsha kwa jina la Yesu. Haya amka. Buha. Ameamka. Simameni hapa. Kujeni hapa. Shikilia wana usingizi mingi. Imeisha. Fungueni watu. Fungua watu. Kujeni hapa. Hapa. Waangalie huko. Angalieni huko. Fungua hao wasiwe kama mateka. Unaona watu wenye wamelala vile wanakaa. Watu wameamka saa 1. Panguzeni uso usingizi ishi. Kushinda ni lazima. Sema ni sawa. Sema ni sawa. Sema kushinda ni lazima. Sema ni sawa. Sasa ninataka kuwaombea nyinyi ufanyike sugu. Hawatakuweza wale wanakukamata wewe tutawapiga. Shikanisha mikono yenu. Baba, ninaachilia upako juu ya wanangu hawa.
Kuanzia leo ninawafungua na ninaweka roho wa Mungu juu yenu, mwende muwe watu wakubwa. Kila roho ambazo zinawafuata zote nimeziondoa. Sasa ninaachilia nguvu za Mungu. Angalieni hapa, angalia mikono yangu, angalia, angalia, hiyo ni mkono. Power. Power. Hiyo sio deliverance, naweka mtu kweli. In Jesus name. Touch. In Jesus name. Power. In Jesus name. Ila ni sasa. Nini? Hizi video mwekeange watu kabla mtu angeanza kunisumbua, mwekeange nini? Na hata ukihama kanisa mnaweza kukutumia kwa WhatsApp ndio uonee kwa simu yako, maana watu wanasahau sana. Unahama kanisa, hakuna kanisa lazima ukae kwa lazima wewe. Lakini usihame kanisa na matusi. Hata huyo pasa ni bwana ya mtu na ni baba ya mtu. Hata watoto wetu wanaonanga kazi yenye tunafanya kwa maisha yetu. Huo ndio ukweli. Ukikutana na mtu ameondoka hapa anaongea baya, hata usifanye ushirika na yeye. Where do you get the courage to talk against the man of God? Na wewe umsikilize na bado unakuja hapa. Mtu mwenye unajua alikuja hapa kama ameisha, umuona ako vizuri ananiongea vibaya. Kama unaweza kumsikiliza, hiyo roho itakuja kwako. I'm telling you as a man of God. Mtu ambaye anasahau ni mtu mbaya, ananga rafiki. Are you listening to me? Mtu mwenye anasahau, hata wewe chenye unamfanyia leo atafanya nini? Atasahau tu. Ni wale watu wanajua kutumia watu kama tishu, akipata chenye ametaka anasonga, akienda kwenye chenye ameenda huko kwenye amepata anasonga. Sasa huyu amesema anataka mfungulie njia. Anasema ya unayo ya unayo wakado. Haya, njia inaenda wapi? Nimekufungua mama kwa jina la Yesu. Inua hivi, hata wewe simama. Simama. Asa wangu jamani, leo sijui wamenani omena na ugali, fanya kazi hapo. Kujeni hapa nyinyi. Songa hapa. Wewe unaota nini? Naongea na wewe. Unaota nini? Unaitwa nani?
Juliet.
Yule kutoka wapi?
Bungoma.
Bungoma wapi?
Bunao.
Umekuja na nani? Nani amekuja na Juliet?
Sina.
Auntie? Auntie yako hapa? Auntie? Auntie? Sini advice tu. When you are choosing somebody to stay in your house, be very careful. Unaweza kuwa una rebuke a spirit from very far away. Hata si atuyo ana shida, but kwa sababu kiwango yake ya kiroho ni ndogo, yeye anaweza kuwa mlango wa nyinyi kuwa accessed. Unanielewa kweli? Eh? Mnanipata? Mkiwa strong na muishi na mtu ambaye sio strong, mumfundishe kuomba kama nyinyi. Shetani akitaka kuwakamata, yeye anaweza kuwa mlango, maana kiwango chake ni kidogo. Mkitoka mkienda kazini, anaweka simu, alafu anaweka nyimbo za dunia. Sasa ako tu na anaosha vyombo. Anacheza na anaosha vyombo na anaosha vyombo. Wakati mnarudi anazima, anarudisha gospel, maana nyinyi watu wa gospel. So kipindi ambacho music ya dunia imecheza kwa nyumba yako ni kikubwa kuliko masaa yenye unakaanga ndani. I want to tell you for free, your house manager can break your marriage. Mami umepata? Na huyu jamaa yangu tu ndugu yetu umeleta manager hatari sana. Nataka nikufungue mami. Anatoka wapi? Munawa, ninakufungua kuanzia leo. Roho za kwenu ambazo hazikuwahi taka ufanikiwe, nimezipinga kama nabii. Uwe mtu wa baraka kama vile unafanya kazi kwa watoto wangu. Neema ambayo iko kwa hii madhabahu iwe na wewe juu yako. Vile unalinda nyumba na watoto wa watoto wangu, ninaomba na wewe neema hii ikufunike. Mabaya haitakuona msichana wangu, na neema iliyo juu ya hiyo nyumba na wewe iwe juu yako. In Jesus name. Amen. Simama mama. Unaona imeisha. Kuja. Ewe nani?
Juliet.
Juliet nani?
Mang'oli.
Mangoli. Umetoka wapi?
Bunao.
Unaota nini? Unaota nini usiku? Hauoti ndoto. Umepatikana aje? Uko na watoto wangapi?
Moja.
Mmoja. Baba yako ako wapi?
Ako kwao.
Kwao.
Wakina baba yao, wakina baba yao ni wapi?
Bumula.
Kumula mliko sana.
Anasema mtoto si wake.
Na ni wako. Ukafanya
Nikampeleka mbele lakini ikashindikana.
mbele ndio wapi?
Kwa haki za watoto.
Ikashindikana.
Wakaniambia nirudi kwa sub chief. Kurudi huko hawakunisaidia, nikakaa
Ni inakusumbua sio? Inakusumbua. Si ndio? Hata hivi umekuja huku kutafutia huyo mtoto. Si ndio?
Nilimwachia mama nikuja kumtafutia.
Moyo wako unaumia. Moyo wako huu ni ukweli mwanangu. Moyo wako unaumia, una uchungu. Ulifanywa vibaya na ukatelekezwa. Sasa umekuja kutafutia huyo mtoto kwa umri mdogo. Nataka umsamehe huyo ndugu, maana una maisha mazuri. Mume wako anakuja tena mzuri kuliko hapo kamjamaa. Kuja hapa. Unanipata? Mzee wako anakuja, kanakuja kamzee kazuri kuliko hapo kamjamaa kanajua kupeana mimba na kajui kutunza. Mungu anakuletea kamzee kanavaa trouser inakatosha na kako na pesa yake. Sio huyo anavaa trouser mfuko inaenda kwa makalio saidi moja. Mungu anakuletea kamzee na utaona. Baba, katika jina la Yesu ninambariki binti na baraka za mbinguni. Ninaachilia kibali juu yake kama baba. Anakaa kwa nyumba ya wanangu, neema hii iwe juu yake. Neema hiyo imlinde na imfungulie milango ya kuishi maisha mazuri kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen. Unapenda jina gani ya boys? Jina ya boys. Jafet. Huyo tu anakuja Jafet. Huyo tu Jafet. Haya ndio huyo. Power. Jafet. Chukua Jafet. Msaidia chukua Jafet, unazuia Jafet. Jafet, wacha chukue Jafet. Una shida gani? Jafet. Mtoto mbaya. Ngoja wewe mjomba. Unacheka Jafet? Huyo mchana ako very sharp. Unajua nyinyi wachana wengi hata wenye mnacheka mkija hapa kuombewa wanaulizanga ati mimi nataka mwanaume, hata huna jina. Hata huna jina ati mwenye atafanya nini? Hawa wanaume ukingojea mwenye atakuja utakutana na kitu yenye hujawahi kuona. Hey, wanaume utakutana na embarambamba. Wewe hatuna ngoja mtu amejipanga na mpaka nini? Jina huyu ako sawa. Mimi namwamini Mungu chenye kitakuja. Hey. Unaota nini? Hiyo ndoto ishi. Hiyo ndoto ishi yako ni gani? Kuhangaikaje? Unapenda boys sana.
Familia yetu haiendi vizuri.
Unapenda boys asiniaje?
Na yaani napenda kwenda kwa mabosi.
Sasa mama yake anaweza kuwa anamchapa, anamtukana. Unafikiri mtoto hiyo kitu anaongea ati ni yake. What else yenye angefanya kama sio hiyo? Na utakuta hiyo si yake, amerithi. Unanipata? Hii ni Adamu. Sasa hawezi kufanya ingine isipokuwa hiyo alizaliwa ndani. Anapenda maboys, anapenda kwenda kwa maboys. Na maboys wanapenda kureceive watu. Kwa kama kuja hapa unaitwa nani? Millicent, umeolewa? Na unaenda kwa boys?
Sipendi mwenye niko na yeye.
Mwenye uko naye umeenda huko.
Niko na yeye lakini simpendi.
Umpendi. Kwa nini umpendi na unapenda
Sijui hata napenda tu mwenye.
Pia yuko mwenye unapenda na mbona uende?
Ako nyumbani kwa kijana.
Yeye naye hakupendi. Ndio. Ha?
Ananipenda.
Unaona hapo kuna shida. Unaweza kuishi na mtu unafikiria mnasoma hapo kitu hapo. Mwenye anapenda kwa wapi? Ndani. Na mwenye anaishi naye naye ako wapi? Hapo. Wewe. Usilazimishe ndoa. Na kuombea my daughter kwa jina la Yesu. Bwana akutendee haja ya moyo wako. Mungu akuondolee aibu na kuvunjia laana za ukoo na roho za familia hazitakufuata tena. Vile umekanyaga kwa madhabahu haya, roho yako ibarikiwe na neema ya Mungu ikufunike. I bless you in Jesus name. Sema amen. Imeisha maneno. Sawa. Mungu anaenda kukutendea. Nani mwingine? Wewe yako ni gani? Nimekuombea mara tatu. Shida yako ni gani? Ha? Shida yako ni alafu nini tena? Huyu ni wako. Ukae na huyu msikilize kwanza. Ukifanyia mtu Deliverance zaidi ya mara mbili, kuna consistency ya flow kutoka somewhere else na mfit. Ninamfungua akiondoka, kuna roho inafanya nini? Either kwa sababu ni mchana ana mchezo yenye sio mzuri, ama kuna roho inamfuata kutoka kwa ambaye lazima I mwenyewe. So ukae na yeye msikilize, alafu nipatie historia yake na tunakata hiyo mara moja. Mimi huwa sijui, tafadhali tutulie tu, watoto tulia. Sitaki kujenga jina yangu kwa sababu ya kutoa mapepo. Nataka kujenga jina kwa kumtukuza Yesu. Amen. So pastor atakusikiliza, alafu atanipatia historia yako, then nitaenda kwa source tu na nitakata mara moja na hutaruka ruka hapa tena. God bless you. Patie Yesu makofi mazuri. Wewe nini imerudi tena? Nini imerudi? Unaota nini? Sema shetani nimekukataa. Sema kama umekasirika, sema shetani nimekukataa. Sema shetani nimekukataa. Sema shetani nimekukataa. Sema tena shetani nimekukataa. Baba, kwa jina la Yesu, huyu amemkataa shetani. Huyu amemkataa shetani na mapepo yake na mikataba yake. Kuanzia sasa ondoka. Wewe uliyemwingia ondoka. Wewe uliyeingia ondoka. Roho ya Freemason, roho ya devil worshiper, out. I said out. I said out. Nimesema tokea ile mlango uliingilia. Usiwache akajigonga gonga. Tokea mahali uliingilia. Uliingilia wapi? Uliingilia wapi? Uliingilia wapi? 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 Tokea hapo. Tokea hapo hapo. Hapo mliweka jina lenu. Toka. Tokea hapo. Tokea hapo. Tokea hapo. Watu wengine tokea hapo. Mahali pa hapo. Tokea hapo. Mahali mliingilia. Mahali mliingilia. Mahali mliingilia, tokea hapo. Mahali mliingilia, tokea hapo. Tokea mahali mliingilia. Tokea kwa hiyo tatu yenu. Toka. Toka haraka. Toka, tokea mahali uliingilia. Tokea mahali uliingilia haraka. Haya, funga virago uende. Piga nduru ukienda. Piga nduru. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda haraka. Piga nduru. Lia ukienda. Lia ukienda. Nimesema ulie. Lia. Lia ukienda, wewe hauna uwezo. Lia. Lia ukienda. Shetani, hakuna mtu umeumba. Toka ndani ya mwili. Toka kwa roho yake. I set you free in Jesus name. Inua huyo jamaa. Patie Yesu makofi mazuri. Kuja baba. Come here. Nimekufungua kwa jina la Yesu, uwe huru. Wasikuone kwa roho na wasikuone kwa mwili. In Jesus name you are free. You can go back. Patie Yesu makofi mazuri. Yule alikuwa analewa kwa wapi? Yule alikuwa na yule msichana kwa wapi? Nani alileta huyo hapo? Yule msichana alipatia pesa ambayo hajasema yule alikuwa anakunywa pombe. Yuko wapi? Mnamjua? Ha? Hiyo swali nafaa kujibiwa na ushers. Yule mchana alikuwa anakunywa pombe, ako wapi? Jumapili alikuwa. Sasa mkileta mtu hapa nifanyie deliverance, muulize kwanza kama anataka kufunguliwa. Kwa sababu kuna watu tutafanya kazi hapa kama kupalilia nyasi. Amerudi kwa pombe. Haya, kunywe tu. Unajua Mungu halazimishani watu. Wokovu ni choice. Si ndio? Hata ukampeleka kwa mhubiri mgani, kama yeye mwenyewe hataki kubadilika, atamaliza mlevi tu. Sasa pesa yangu ni ameenda kukunywa nayo pombe. Anauza mboga, anapata profit, anakunywa nayo pombe. Haya, kuna Mungu mbinguni. Asante sana kwa kukunywa. Hata leo labda amekunywa, ajui hata saa yako hapo. Mkae tu tafadhali, asanteni sana. Nataka kuongea na wewe dakika chache. Nimeanza hivyo kwa sababu nilisikia kuna wingu limekuja kwa ibada na sikutaka nikahepa protocol ili wewe umekuja upate kile Mungu ametaka nikupatie. Sema ameni ya fujo. Kuna wingu limeniamsha kwa hiyo kiti nikavunja protocol. Samahani kama nimekurukia mali. Pastor wangu pole. Nimesikia tu kuna kitu imeniamsha na nikajua hapo tu ndio naweza kupigia hiyo na mtu akapata kila ametaka. Uende nyumbani leo umebarikiwa. Uende nyumbani leo umefanikiwa. Uende nyumbani leo umeongezeka. Hiyo biashara utafanikiwa kwa jina la Yesu. Hakuna mtoto wangu atakwama kwa jina la Yesu. Sema amen ukimaanisha. Kama kuna mtu umesikia akikulaani, hiyo laana nimemrejeshea.
Amen ya fujo. Hii nyumba mtaishi, hamuzikwi nyinyi. Huu mwaka utaumaliza kwa jina la Yesu. Na kataa roho ya matanga kwa nyumba yako. Na kataa roho ya maziko kwa nyumba yako. Na kataa roho ya kushindwa kwa maisha yako. Na kataa roho ya kufilisika kwa maisha yako. Utakula, utakunywa, utavaa, utaendesha gari lako, watoto wako wanasoma. Sema amina ya fujo. Ukiwa hapa ujue tu, mtu akianzana na wewe ameanza kushuka. Are you getting me? Mtu akianzana na wewe tu ameanza kushuka. Mungu atakutetea. Maandiko inasema Isaya 65:13. Sijahubiri bado, lakini nitatumia muda mchache. Isaya 64 verse number 13 inasema mtakula, nyinyi mtakula, nyinyi mtakula. Inasema mtakula. Nangojea 002. Nasema mtakula. Nasema utakula. Anasema wewe utakunywa nao watasikia njaa. Haleluya ya fujo. Sema amina, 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 amina. Watoto wako watasoma. Haleluya. Kiswahili, twende mbio na Kiswahili, unganisha na yeye. Kiswahili mbio sana.
Mstari wa 13, kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama watumishi wangu watakula.
Ndio. Watumishi wangu watakula, sema nitakula. Na sio chochote. Hapana. Nilienda Sirisia. Mzee Upicho ndiye atatuambia mboga ina. Nikakuta vitu zinakaa kama migomba ya ndizi sokoni. Wakaniambia ati ni mboga. Inaitwaje? Kama lea. Ewe mala solia kama lea ta. Oli nyama yengene. Kama lea tawe. Ambia jirani yako kama lea. Basi enda Msirisia utaona mboga hujawahi kuona. Inakaa kama hii miti ya ndizi. Tena inakaa tu ni kama imeoza, imetandikwa sokoni ati mimi niende ninunue. Ah. Esese kama lea mala sendia ta. Okanyalo chamo kama lea kwa Kijaluo. Nyama sawa, kuku sawa, samaki sawa, kibiro tawe, kumulenda tawe, kama sakayaya tawe, kama ratori ratori tawe. Kula vizuri mpaka watu wakikuangalia, badala ya kuongea habari zako wanaongea kuhusu afya yako. Mungu akupatie afya ya heshima. Mungu akupatie afya ya heshima. Mungu akupatie mwili ya heshima. Utakula, but they shall be hungry. My servants shall drink, but they shall be thirsty. My servants shall rejoice, but they shall be done what? Ashamed. Mungu amekuahidi mambo mazuri. Asante sana. Asante sana kwa kuja. Nataka kuongea na wewe dakika chache sana. Chache sana, ikiwezekana ziwe 10 ama 15, alafu wewe. Asante mama askofu. Jumapili ilipita nilikuacha hapa kimtimbo mtimbo, ukapambana na hali yako. Tumpatie mama makofi. Nilikuacha hapa. Unajua kuna watu hapa kanisani wanafikirianga, sijui wakiona tu gari yangu inatoka Sunday, nao pia wamekuja leo. Karibuni sana. Bakoko ne basolili, karibuni sana. Mama aliwabariki, si ndio? Patie mama wa Mungu makofi mazuri. Nashukuru sana kwa kumpenda mama na hata wale ambao mnasimama na yeye. Nilijua tu hawa wazee wangu watanihepa. Mimi nilijua watanihepa kwa sababu Mombasa pia kuna kuaga hivyo tu. Hawa ni wamama. Mimi najua. Niliona tu wanajitoa toa nikasema haya mama na kina Bonyo haya. Nikajua mzee Bonyo mmeniacha kwa kataa. Yaani nyinyi mna hekima nyingine sana. Unajua basi akiondoka anaondoka na wazee, kuna kitu kinakosekananga. Sasa Mungu awabariki wazee wangu sana sana kwa kukaa na mama hapa, kumtia baka. Patia wazee wangu Mungu makofi mazuri. Wachungaji wangu asante sana kwa kufanya kile mlifanya Jumapili, Pastor Paul na timu yako Rose Immaculate.
Na wale wachungaji watarajiwa, asante sana watu wa vyombo, waimbaji. Mungu awabariki. Si nyinyi wote simujipatie tu makofi mazuri. Nimerudi Jumapili ijayo nilikuwa naenda kufungua kanisa tena hapo Mailile, lakini nimeona nimetoka toka sana nisiende. Pastor wangu Webuye ndiye atakuwa next Sunday huko akifungua. Patie Yesu makofi mazuri. Nataka nishukuru sana timu yangu, vijana wangu ninatembea na wao. Mnafanyanga najisikia vizuri sana. Naomba msimame. Kuna mambo mzee amewaambia tu, hiyo ndio muobserve tu, kutonizoea na kuweka mipaka sana. Mkiona mnasahau naenda unatafuta Pastor Bonyo atakushauri na mzee wangu atakushauri kwambia ukitembea na mzee observe sana hii. Mungu awabariki sana, niliwafurahia sana hawa watu. Tulishuka tulisimama hapo kunywa soda. Tulisimama Chwele tukakunywa soda. Kila mtu anauliza huyo ni bishop gani? Ni mimi. One principle ya kuingia kikundi lazima uwe smart. Kama hujui kuvaa huwezi kuingia kwa hiyo kikundi. Kivaa mwavuli mwavuli hapa, mwavuli na Christmas tree huko huwezi kuingia. Na kuvaa hakuna mtu anajua, mtu anaangalianga tu. Simama baba. Unaona vile mzee amefanya? Amevaa tu wine red na akaweka maroon. Na sinaingia na ngozi yake. Sasa si unaona tu na wewe unafanya. Alafu hata ametulia tu, nguo zenyewe zinamtetea tu heshima. Punga mkono usema amen ya fujo. Mnanielewa? Mama amechagua kikundi yake, hiyo ndio bado kanuni. Kabla hujatoka wewe na mama mkipanda gari ya mama mnaenda safari, angalia sana. Nikiwakuta hapa kanisani naona muone nimekuangalia sana kuliko wengine, kimbia ubadilishe. Kwa nini nasema hivyo? Wanangu, nataka kukuinulia kiwango. Baba mzuri anatakanga watoto wakae kama yeye, si ndio? Punga mkono kama unapenda hiyo. Praise the name of the Lord. Yaani kama unatembea na mtu ambaye hataki kukuimprove, huyo mtu akusaidii. Mtu ambaye ukitembea na yeye unainuka. Hallelujah. Mungu abariki sana team security, team me, protocol. Mama anaendelea kutafuta wake. Wale mjaingia mtafute mama, ujibambe pale mapema mapema. God bless you, can be seated. Nataka nishukuru sana wale mlibaki hapa. Bwana awabariki kwa sababu ya kusimama na kazi. Jipatie wewe tu makofi mazuri. Leo nimeheshimika sana kuwa na my mother. My mother kwa Kiswahili ni mama yangu, kwetu ni mama wangu. Mama icha. Chahana mama. Muhayo wa baba wangu. Girlfriend wa mzee. Kuja mama. Huyu mama anaweza kusema, kanaweza kufanya nikasema mambo mengi. Huyu mrembo mnaona hapa huyu. Alafu mimi si tunafanana? Tunafanana. Mimi najua nafanana na mama yangu. Sasa hata mtu asiniambie. Hii nywele ya plastiki ni ya mama. Haitoangi nyeupe haraka. Huyu mama Mungu ampatie miaka mingi sana. Kama unaweza kumwombea umuombee sana. Huyu mama alituzaa watoto 10. Wanaume 5, wasichana 5. Na alitulisha bila masomo yoyote na bila